Mimi nilikuwa pale, unanielewa?
Naam, naam,
So kuna watu wana comment kwa sababu wanaongea tu, wanaenda na upepo kwa ajili ya clouds, unanielewa?
naam, naam, naam.
Willy Paul angefanyiwa hivyo ndani ya Tanzania, brother, hata mimi ningeenda kumkata makofi Diamond. Kwa sababu gani ufanyie mtu wetu kwenye nchi yako fujo? Mtu ambaye amefanyiwa fujo si Willy Paul, ni Willy Paul kafanyia fujo mgeni ambaye amekuja nyumbani kwake, and that is not right, my friend.
That's not right.
Unanielewa? Na anajibania bridge nyingi sana Willy Paul ndani na nje, na bado analeta shida kwenye industry ya Kenyan music.
Yeah. Na anawabania wengine wadogo pia wasanii wa Kenya.
Wasanii wengine waanze kupata shida kuingia nchi zingine, kwa sababu nchi zingine wanapenda Diamond, wataanza kuona Wakenya si mnaletaga fujo kwa Diamond.
SPM Buzz.
Right, mambo ni vipi? Amazing sana. Kama unatazama kwa mara ya kwanza kwa mitandao ya kijamii siku zote, mnanifahamu kama Seva Kido, mwandishi wa habari, vile vile nafanya kazi katika radio station maarufu nchini Kenya. Leo hii nimekaa na ndugu yangu, siku mingi sana nazungumza naye, ni msanii, ni Mkenya haswa Mtanzania, ambaye pia mimi namkubali kikazi. Ten Ballz, mambo vipi?
Fiti mazee, issue vipi?
Nashukuru Mungu, maisha yanasonga.
Ah, long time, man.
Long time.
Yeah, mpaka tunakutana kwenye hii show ambayo inaleta maishu ishu mazee.
Issue mingi sana.
Sana.
Kwa wale ambao wanatazama, kumekuwa na show, bonge la show ambayo imefanyika nchini Kenya na ilikuwa pale Saturday uwanja wa Ngong Polo Club kama sijakosea, hiyo fulani hiyo area, na tulikuwa na wasanii mbalimbali, kuna wasanii wa nchini na kuna wasanii wageni ambao walitokea.
Yeah.
Kuna msanii mgeni ambaye alitokea Tanzania. Tuliweza kuona Willy Paul akiperform, vile vile Khaligraph Jones, Ssaru, Trio Mio, Fathermoh, vile vile tukamwona Kioti, alafu tukamwona na nani mwingine pale kwenye show.
Ah, Femi One umemsahau mzee.
Tumeona amazing sana, lakini kuna msanii ambayo hatukuweza kumwona akiperform.
Yeah.
Tulimwona Zuchu na tukamwona Rayvanny, lakini Diamond Platnumz aliweza kuto perform kwenye show ya Furaha City Festival. Leo hii niko na Ten Ballz, nataka tupige naye story, tuzungumze tu unwind hiyo event, tuiangalie kwa upana. Shida ilikuwa wapi, tatizo ilikuwa vipi, show ilikuwa vipi, na yeye kama ambaye niliweza kumwona kwenye show pia tuzungumze tuone wapi walilegea na wapi ilikuwa sawa. Ten Ballz, tuzungumzie hii show ya Furaha City Festival.
Yeah, man.
Kwa mara ya kwanza tumekuwa na Furaha City Festival, tuliona bonge la wasanii. Ukiangalia poster, kulikuwa na wasanii wakubwa sana kwenye show. Nadhani namzungumzia Khaligraph, namzungumzia Ssaru, namzungumzia Trio Mio, Rayvanny, Zuchu, Willy Paul, Diamond Platnumz, Kioti. Uliridhika na lineup ya show?
Yeah, lineup ilikuwa deadly. Unajua sehemu yoyote yuko Simba lazima swala wakimbie.
Sora kimbia.
Exactly, man.
Vile vile pia niliweza kuangalia setup ya event ilikuwa nzuri sana. Ukiangalia pale security ilikuwa nzuri sana. Kazi nzuri tu Chris Kirwa. Alafu tukaweza kuona kulikuwa na VIP na VVIP tent. Alafu kuna wale mashabiki wa regular. Alafu kulikuwa na sisi ambao watu wa media habari ambao tulipata fursa ya kupata all access. Tukaweza kuingia pale kuweza kuonesha what is really happening kwenye event. Vile vile wewe ulipendekeza na setup ya event, kila kitu ilikuwa sawa kwako?
Mazee, mi kwenye quality ya setup ilikuwa poa.
Sound ilikuwa nzuri, sio?
Sound ilikuwa kali, stage ilikuwa kali. Brother, unajua stage waga tunaiangalia, hebu angalia wale watu wa bendi kule walikaa, na angalia ile space. Yaani unaweza ingiza hata madansa 100 wakadansi. Unaget? Alafu haichezi chezi, haina sinasi, sound sio nyenze, unaget? So nadhani ni bonge la show ambalo limefanyika ama lingeta sasa hii unajua hatuwezi sema bonge la show kwa sababu Mondi hakuperform, unaget?
Naam.
So ni show tu, but Mondi angeperform ingekuwa ni bonge la show ambayo Kenya imefanyika more than hata ile tuliona imepita zile zingine hizo za kina sijui hawa wasanii wa Jamaica, si unajua Mondi waga nafunika tu.
Kweli.
Yeah.
Alright, tukizungumzia bado show, setup ilikuwa nzuri sana, ulinzi ilikuwa wa kutosha sana, security ilikuwa top notch, setup event ilikuwa amazing, sound quality ilikuwa amazing, hype mans, MC, watu walifanya kazi mzuri. Now tuzungumzie event kwa upana na kwa ndani. Uliweza kupata fursa ya kufika backstage kuona setup ya wasanii? Kulikuwa na different tents za wasanii wetu. Uliweza kuhakikisha na kuona kuwa kuna setup nzuri?
Yeah, nilikuwa unajua mi nimeenda pale as a VIP kabisa kabisa, recognized as a 10 Ballz, na zile tenti zimekaa. Alafu kuna kitu wanaongea huko nje watu hawajui, wanasema sijui kwa nini Wakenya hawatreatiwi poa. Sasa wewe Diamond anakuja na Zuchu and all these two Ni girlfriend na boyfriend, but they're still a big brand. Sijui unanielewa. Tenti yao haiwezi fanana na Saru kwa sababu Saru ni mtu mmoja. Tenti ya Diamond haiwezi fanana na Diamond na nani, Khaligraph. Unaelewa? Khaligraph na ile unene yake yote, ile tenti amepewa anatoshea, labda angekuja na kuku wake ndo at least angehitaji, but tenti zote zilikuwa kistar. Na nadhani in business unatreatiwa accordingly na negotiation yako ambayo uliifanya.
Okay.
Unanielewa? That is a business. Najua Kido unaelewa exactly quality yako unaipanga vipi.
Technical ride yako kama msanii. Naam. Okay.
So ile Diamond tent ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu alikuwa na share na Zuchu. Unanielewa? Pale wangewekewa hata kitanda pia kwa sababu wale ni mke na mme. Unaelewa? Sasa Khaligraph awekewe kitanda anakuja na mke wake nani? Willy Paul anakuja na kitanda na tumezoea Willy Paul anachukua ma street street hawa ma kienyeji. Sasa angewekewa kitu gani? Kochi tatu sita zinakutosha. So tenti zilikuwa poa kwenye ile event. Na mimi nilikuwa kwenye pia nilienda kutembelea, nilitembelea Saru. Willy Paul hakukuwa kwa tenti, Khaligraph hakukuwa kwa tenti, na Diamond alivyokuwa arrived hakushuka chini. Unajua Diamond hakukanyaga ardhi, hakutoka kabisa kabisa.
Sawa, shikilia hapo basi, twende taratibu, nipeleke pole pole. Tulikuwa na backstage nzuri sana, wasanii wetu waliweza kupata fursa ya kuwa na tent yao, na hongera sana kwenye event planners.
Yeah, nzuri sana. Yeah.
Lakini ukiangalia za ndani, kuna video ambayo nilipost kwenye SPM Buzz channel, uliona kuna tent fulani ambazo zilikuwa na mpaka na lounge na coach na screens, kuna zile zingine hazikuwa na hizo. Hiyo depends to now to the artist na hiyo technical ride ya msanii, hiyo tunaweka kando.
Exactly. Business.
Nao nakumbuka vizuri sana, ilikuwa mida ya saa 4 saa 3 kama sijakosea, kulikuwa na msanii ambaye alikuwa kwenye stage anafahamika kama Kinoti. Before that tulikuwa na Femi One kwenye stage ambaye alikuwa wa kwanza, aliingia wa kwanza akaperform mzuri sana, bonge la show, big up Femi One kwa kitu mzuri ambao ulifanya.
Yeah. Femi One ameperform hali sana.
Alafu akaingia Kinoti kwenye stage akapiga show yake amazing sana.
Yeah.
Alafu tukaanza kuona sasa mambo inaanza kwenda.
The real drama.
Niliweza kuona msanii Willy Paul ambaye alikuwa anakaribia kwenye tent.
Yeah.
Sifahamu, sijapata kupata program ya event. Nadhani ukiweza kwenda kwenye social media sasa hivi kwenye page ya Raha Fest, naomba uangalie. Nadhani walishare program ya show, nani anafaa kuperform, nani anafaa kuingia. Itakuwa vyema sana tukiweka mambo wazi na kwenye Raha Fest, Furaha Fest.
Walipost hiyo? Raha Fest, Furaha Fest ndio hii.
Hatuwezi kosa program ya show.
Acha nizidishe light hapo. Oh, light iko sawa.
Hatuwezi kosa program ya show. Finya back kidogo. Kwa wale ambao wanashangaa tunazungumza nini, tunajaribu kufuatilia kama kuna program ya event tuweze kushare na nyinyi, na itabidi niitafute.
Oh, ama ndo hizo wameweka hapa get open 3.
Hamna. Walisema get open, hawakuweza kushare
Oh, okay. Hawakushare line up.
lineup, lakini nitaweza kutafutia program na lineup ya show.
Yeah. Ila kuna official statement tutaiangalia baadaye.
Wacha namna tutaenda baadaye. So Kinoti ilipotoka tukaona kulikuwa na wale madancers ambao walikuwa na warm pale, madeda fulani walikuwa wanacheza mapiano. Alafu nikamwona mimi mwenyewe na macho yangu msanii Willy Paul, msanii mkubwa sana nchini, akija. Wakati Willy Paul anakaribia stage, tukamwona msanii kutokea Tanzania Diamond akiweza kuwasili.
Hiyo ni saa ngapi?
Hiyo ilikuwa mida ya saa 5.
Okay.
Unapata? Hiyo inamaanisha Willy Paul kafika wa kwanza kwenye event.
Ah, Willy Paul alikuwa na alikuwa nyuma ya tent before hata kuja kwa stage.
Alikuwa wa kwanza. Yes, ndio nasema alifika wa kwanza.
Yeah.
Yeye kukaribia kwenye stage, akitaka kwenda kwenye stage, nadhani ndio sasa Diamond alikuwa anaingia kwenye venue.
Yeah. Kwenye exactly. Sio kwa stage, kwa venue.
Na gari yake, hapana, kwenye venue. Na gari yake ilikuwa na drive towards tent yake, kwa sababu tent ya Diamond ilikuwa pembeni hapa kidogo.
Yeah. Yeah. Ilikuwa hapo kwenye stairs tu kidogo hapo.
Yes, kidogo kama dakika moja umeingia kwenye tenti, na ilikuwa safi sana.
Yeah. Yeah.
So nikamwona msanii Willy Paul pale chini, nadhani hata wewe uliona hiyo.
Yeah, na nilikuwa hapo nyuma.
Na tukaona madancers wale warm up wakaingia kwenye stage.
Yeah.
Tukamwona kina Colo Blue wakaingia na kina Naiseku, alafu Saru wakaingia kwenye stage, sio?
Wakina wakaingia na kina baadaye Saru. Yeah. Yeah.
Performance ya Saru ilikuwa amazing, sio?
Performance ya Saru ilikuwa deadly na unajua Saru ana hits kibao sana hata kuliko Willy Paul sahii. Hivi hizi yani hizi za karibu. Saru yani ilikuwa hata kwenye lineup kama kupangwa eti wa kwanza, mtu wa kwanza ndio anaye akitoka alafu anayeingia wa pili ndo mkubwa. Basi Saru alitakiwa akuwe wa pili after Willy Paul. Kwa sababu ana hit nyingi na jana tu, yani imagine Saru ana release album yake, then kesho anafanya show.
After Willy Paul. Queen of the East, by the way, Queen of Genge, by the way. Big up to Saru for your EP, Queen of Genge.
Yeah, Queen of Genge. Saru. Yeah.
Now Saru akaweza kumuita Fathermoh kwenye stage.
Surprises.
Surprises.
That is how big artists perform.
Vile vile tukamwona pia Trio Mio akamjoin kwenye stage.
Exactly, akamjoin hapo.
Amazing. Vile vile hiyo saa Willy Paul yuko bado pale chini.
Yeah, Willy Paul alikuwa hapo. Kwanza hapo hapo ndo alikuwa anakaribia karibia, machozi anataka kumtoka hivi.
Pale chini. Bado haelewi nini kunaendelea. Juu hata mimi nilikuwa najiuliza vipi Willy Paul anafaa kuingia sahihi.
Yeah.
Inakuwaje kina Saru anaingia kwenye stage, Willy Paul bado wako pale. Saru akaperform, Furthermore akaperform, Trio Mio akaperform. Kukaja msanii mwingine kwenye stage, bado Willy Paul yuko pale.
Yep. Yuko pale pale na anazuiwa pale na tayari kama kuna fujo fujo fulani.
Khaligraph
Khaligraph alipushi Willy Paul akiingia kwa stairs.
alimpushi.
Yeah, si, bro. Willy Paul alikuwa ameshikilia zile ngazi hivi kwa mikono mbili. Masoja wakakuwa hapo mbele wanazuia asiingie, kwa sababu Willy Paul alikuwa anataka kuingia kipindi akina Kolo wanataka kudance, lakini akazuiwa. Nadhani kitu kama alizuiwa ama alikuwa anataka aingie after Salu akimaliza tu aingie yeye, but line up inakaa haikuwa hivyo, umeelewa?
Program.
Program haikukuwa hivyo. Unajua Khaligraph alikuja siku hizi, Khaligraph anaanza kutembea na manager, anaanza kutembea na sijui ni bouncer.
Kaya mpe heshima msanii mkubwa huyo Khaligraph.
No, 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 no. Mi namheshimu bana, hata nimemwomba kolabo mara mob, hata nimemtext mara mob. Zamani alikuwa anajibu text zangu, lakini sasa hii alivyopata 1 million hajibu tena text.
So Khaligraph akaingia kwenye stage.
Aliingia kwa stage kwa kumuondoa Willy Paul kwa ngazi, kwa stairs.
Naam. Akapiga performance yake sana nzuri sana.
Aliua.
Big up Khaligraph Jones, but the performance ya Khaligraph ilikuwa vipi?
Hey man. Performance ya Khaligraph ilikuwa kidogo na udaku, ilikuwa na umbea. Unanielewa?
Msanii mkubwa wa Bongo.
Yeah, ndo rapa mkubwa Bongo, sijui nini, kwenda. Unanielewa? Ilikuwa
Kama upendi mziki za Kenya?
mazee, kwenda. So ilikuwa Khaligraph, kulikuwa na joto fulani hivi, unajua, ndio nadhani hata even Khaligraph ilikuwa the first time kushare stage na Diamond, si ndio? Walishakuwa pamoja? Hapana, sijaiona.
Siwezi kumbuka.
Hey, sasa kulikuwa na yani show ukiangalia kulikuwa na joto fulani. Nadhani ma event organizer watu walioshauri vibaya, kwa sababu hawa ni kama waasimu kidogo hivi, unanielewa? Unanielewa?
Nadhani Diamond ni msanii wa kuimba.
Yeah.
Yeye ni singer na rap na Khaligraph Jones ni rapper. So hawawezi waweka pamoja.
No, kuna competition ya biashara. Sijui unaniget?
Mziki biashara anafahamu.
Exactly. So haikai general, hata ukiimba hip hop, ukiimba reggae ama ukiimba nini, mimi nataka nikufunike tu, sijali wewe unaimba kitu gani, but Khaligraph man aliua mbaya.
Akamaliza show, akafunika show. Khaligraph anashuka, bado Willy Paul yuko pale chini.
Hey, tena bado alipushi Willy Paul na mimi nikamsalimia Khaligraph, ni aje bro, you killed the show. And Khaligraph akasema yes, yeah bro, unaniget? Lakini sasa anaona ni aje, mbona Willy Paul yuko hapa na mabrichi zake, nimempita, nampita tena, akaondoka kwa tenti.
Akakwenda zake.
Yeah.
Pale pale tunamuona Willy Paul yuko pale na madancers wake 20 dancers. Tunamuona Willy Paul pale na washikaji wake, videographer wake pale, lawyer wake alikuwa pale, wakili Mutuma alikuwa pale, PR strategist wake alikuwa vile vile pale.
Yeah.
So hatukuwa tunaelewa, lakini kuna pindi fulani tukaanza kuona kidogo kuna ile confrontation between Willy Paul na wale security.
Oh, ile ni okay.
Akaja Mejja kwenye show.
Exactly.
Akaingia kwenye show Mejja.
Yep.
Big up Mejja, by the way, amazing performance. Big up, big up, much respect. Performance ya Mejja ulionaje?
Hivi unajua Mejja na ile unene yake yote, mi nilistukia tu yuko kwa stage, sikuona akipita hapo. Sijali.
Alipita fresh.
Ama yote nadhani hiyo time nilikuwa naongea na manager Diamond nadhani.
Alikuwa na mic.
Ndio maana alipita.
Msanii sana Mejja anafanya kazi nzuri sana, big up. Lakini kuna kitu fulani ambayo mimi sikuipenda kwenye stage. By the time Mejja anakuwa kwenye stage, sijui kama uliweza kupata fursa ya kuona, tulimuona manager wa Diamond Platnumz, Salllam K, ambaye alikuwa ameanza kuingia kwenye stage. Nadhani alikuwa ameingia kuanza kuandalia wasanii wake fursa.
Zuchu.
Sikuwa na by that time sikuwa najua ni Zuchu anaingia ama ni Diamond anaingia.
Na that time unajua wewe ulikuwa pale mbele, nilikuwa nakuona ulisimama pale mbele ya stage. That time kipindi Mejja anaingia, kuna maaskari walikuja kutoa watu pale kwenye stairs.
Na zamani watu wengi wa kamera wakaweka mpaka barrier.
Uliget? Walikuwa wengi sana hapa. Wewe kizaka wakaweka barrier pale.
Kweli kweli.
Sasa pale kulikuwa na ile mbogi ya Willy Paul ilianza kukaribia gari ya Diamond. Unaniget? Mimi nilikuwa hapo. Mpaka nikawa naongea na meneja yake, baadaye nikaanza kuongea na bouncer yake, sijui ni Onesimo yule. Baadaye Diamond ile time Mejja ana perform, Diamond alihama that side akaenda side ingine kwa sababu wakina Willy Paul walianza kunong'ona. Mazee, hatuachi mtu apite, hatuachi mtu apite, hatuachi mtu apite. Unaniget? Ndio the source Diamond akahamishwa Kwenye ile walitoka the left side wakaenda the right side.
The right side. Before tuende kwa hiyo shift ya Diamond na kuweza kuona uandalizi wa event kuweza kupanga another entrance for Diamond, we're gonna come back for that.
Yeah.
But now Mejja akiperform kwenye show, tuliona Salllam K anaingia pale anaanza kushughulika, na kuna kipindi fulani ambayo Mejja alizungumza kwenye mic akisema, "Vipi, mbona unaimba kwenye muziki yangu?" Nadhani wale watu wake wa live band walikuwa na interfere na performance. Sijui kama una uhakika pia hiyo.
Oh, okay. Nilisikia Mejja kidogo unajua Mejja waga si mtu wa ma controversy. Nilisikia kama aliongea tu kidogo lakini hakuongea sana.
Vile vile tulimwona msanii Mejja na tulimwona Willis Raburu akija kuja kumnongozea akimwambia, "Vipi, inakuwaje?" Sijui alikuwa anamwambia mambo masaa imekwenda ama tumalize show, sielewi, lakini tuliona akiongea kidogo, alafu Willis akachukua mic wakaweza kufanya naye ngoma moja hapo, waka hype show.
Yeah, labda. Yeah, labda pengine.
Muda si mchache tukamwona Mejja akitoka kwenye stage, lakini pale nyuma kidogo tulikuwa tunamuona manager wa Sallam akiweza kushughulika ku make sure mikakati zote ziko sawa.
Yeah, nyuma. Ile stage ni big sana. Unanielewa? Kwa watu wanaoingia na wanaoingia kwa, yani kuna mtu anaweza kuwa na perform mbele lakini nyuma kule kukawa na maandalizi ya mtu next. Kwa sababu ni stage ni big, yani ni kubwa sana yani, unanielewa?
Inafaa hivyo, siku zote inakuwa hivyo. Naam.
Mtu anaweza kufanya mambo yake huko akasherehesha. So hiyo mimi sioni kama ni kosa sana.
Hakuna makosa tumezungumzia, hakuna kosa hapo hivyo.
Yeah.
So Mejja kwenda kumalizia show, MC wakaingia kwenye stage by that time, na hapo chini tulimwona Willy Paul ako pale na mabouncers wake na security.
Bado yuko tu hapo.
Tumeona viongozi wameweza kuleta ulinzi kutosha. Alafu muda si mchache tukamwona Willy Paul kidogo akijaribu kufind out mbona siingii kwenye stage, na vile vile tukaona walinzi wakiweza kumwelekeza nani dereva na Onesmo waweze kuipeleka gari,
Right side.
yes, right side. So by that time tukaona maandalizi pale ilikuwa inaendelea.
Yeah.
Yeah. So by that time hatukuwa tunaelewa ni nani anafaa kuja kwa stage, ni Zuchu, kwa sababu kulikuwa imebaki na Zuchu, kulikuwa imebaki na Rayvanny, Willy Paul na Diamond.
Rayvanny na, yeah, na lineup ilikuwa after umeona Mejja alivyo perform, alivyomaliza ilikuwa ni Zuchu, then Rayvanny, then Diamond. Sio, unanielewa? Sasa hapo ndo kukaleta shida hapo.
So mimi nataka kufahamu hivi, kwako nieleze wewe kama headliner wa event, nadhani wewe na umaarufu wako na experience yako, msanii ambaye ni headliner anafaa kumaliza show, sio?
Yeah. Msanii unajua tusiongee hii kiumbea tu, tuongee pia in business wise. Headliner siku zote anatakiwa afunge show. Kwa nini afunge show? Kwa sababu katika event kuna sponsors wadogo wadogo wanauza food, wanauza maji, wanauza vinywaji. So headliner anapochukua time ndefu sana kuja kuperform baadaye, watu watapata kiu, watapata njaa, watakula, sijui unanigeti.
Naam.
So kama headliner akianza kuperform mwanzo akimaliza, then watu wataondoka maze.
Vile vile pia kuna wasanii ambao wanasema, nimefanya kufanya interview, kuna wasanii wanasema kuna depending on an artist, naweza kuwa headliner mimi, lakini kwangu mimi napenda maybe niingie stage mapema kwa sababu zangu.
Exactly.
Unaweza kuwa na dharura, maybe ujisikii vizuri, unaweza kuwa na dharura ya safari. Vile vile pia ni kupenda kwa msanii. Na nadhani ratiba vizuri, vile mimi najua kwamba niliangalia, ukimwona msanii kama Willy Paul kuja kwa venue mapema, kukaribia stage mapema, na imani alikuwa anataka kuingia show kuperform mapema, na sikiweza kuona hiyo kwa sababu ni kama walimzuia. Tukamwona Diamond, watu wake wamezunguka kule side, setup inaendelea kama kawaida, lakini hapa kulikuwa na vurugu. Hebu tuelezee nini ambacho uliweza kuona pale between Willy Paul na dancers wake na team yake, alafu na ile gari na team na security ya Diamond Platnumz.
Sasa kwa uelewa wangu, unajua lazima ukiongea uangalie na nani aliongea nini.
Naam.
Kwa uelewa wangu, Willy Paul alitakiwa apande stage before Saru. But Willy Paul, he was a big artist before. Kitambo akikuwa anaimba gospel, he was very big. The big mistake alivyo left gospel. Nadhani ikakuwa mambo mengi kama blacklisted na nini, unanielewa? Na hiyo kwa nini nasema blacklisted? Kwa sababu aliongea mwenyewe na nilikuwa hapo akiongea akitoa statement. Hiyo time inaendelea hapo, Zuchu aliingia akaimba, kama unakumbuka.
Naam.
Baadaye akaona, "Ah, Zuchu amepitia wapi na mimi nimeshikilia hizi stairs hivi," unanigeti? Akatoka hapo akaenda kwa Khaligraph, unanielewa? Kwenye tenti yake.
Naam.
Kwenda kwa Khaligraph akaenda mwambia, "Ah, wasee mazee wanapendelea Watanzania." Na hiyo time alikuwa tayari post. Wanapewa opportunity wa Tanzania kutuliko. Khaligraph alimlenga Willy Paul.
Khaligraph alimwangalia hivi Willy Paul akaona, ah, kwenda. Unanielewa hiyo kitu?
Naam.
Alafu kuna ile mbogi ya Willy Paul inachocha vibaya mno. Wewe, haiwezekani, twenzetu tukafanye fujo, twenzetu, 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 twende huko huko walipo. Ndipo walipohamia ile the right side ambayo Diamond yako. Kipindi wanafika the right side, Diamond yako, Rayvanny ana perform. Zuchu ashatoka. Zuchu aliperform tu sio nyimbo nyingi. Akatoka, unajua mtoto wa kike yule, alafu ukimwangalia Zuchu ujue kwenye TV unamwona mtu mkubwa. Lakini katoto toto tu kale. Kama wakina Willy Paul angevamia ile stage, unajua wangeweza kumuumiza pia. Akatoka. Rayvanny akakuwa na perform. So hiyo time baada ya Willy Paul kulengwa na Khaligraph. Sawa? Maana Willy Paul unajua anaangalia ile mwili ya Khaligraph gym, anaona labda atamsaidia na nini. Maana Khaligraph unajua kama akipewa cheo Kikenya anaweza kukuwa security wa artist wote. Umeget hiyo kitu? So ndo maana Willy Paul akaenda kule, but alilengwa. So Willy Paul na mbogi yake yote ikatoka kule, what? Inataka kuingia stage kipindi Rayvanny ana perform. Sio unaniget? Mimi tulikaa pale kwenye gari ya Rayvanny tukabonga bonga, tumeongea na Rayvanny akauliza, mbona kama Willy Paul haingii ama time yake imepita? Kuna mtu alisema lineup yake imekuwa, slot yake imekuwa skipped kwa sababu aliitwa hakuwa. Sasa Rayvanny akataka kumpandisha Pozze kwa stage.
Willy. Oh.
Unanielewa?
Naam.
Akaanza kuimba ye ye Pozze Pozze Pozze, ile ngoma yake ile. Sasa hapo ndio vurugu zinaanza kule, unanielewa? Kwa sababu Rayvanny anavyomaliza anatakiwa apande Diamond, sio? Unanielewa?
Naam.
Sasa hapo ndio Rayvanny Willy Paul kuforce kwenye nani, kwenye ile stairs ya right side, ndo kusukumwa sukumwa na nini, unaelewa? Mbogi yake kaanza Pozze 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 Pozze. Hawa watu huko wana enjoy muziki wa Rayvanny. Baadaye wakasikia wakaona, Pozze Pozze Pozze, wakaona, ah, we are Kenyan, let us support our very own artist. Wakaanza Pozze pale, ndo crowd nzima ilisema Pozze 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 Pozze.
Okay. Okay.
Rayvanny akashuka.
Okay, umenipeleka mbio sana. Before gari ya Diamond kuzunguka ile upande ingine, kuna kitu ambayo ilitendeka ambayo wewe uliona?
Yeah. Pale cha kwanza mimi niliona DJ wa nani alipanda kipindi Rayvanny anaimba, DJ wa Diamond, and Rayvanny alienda Willy Paul alienda kulia msaada kwa Khaligraph.
Wa Diamond. Naam.
Khaligraph yeye unajua ni brand pia, akasema, mzee we nenda tu, akamtema, ndo akaenda kule.
Naam. Ndo akakula kwingine. Wakati walikuwa huko kulikuwa na ile dancers wake ambao wewe unasema ni watu ambao walikuwa wanaimba Pozze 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 Pozze. By that time ulipoona unazunguka ile side ingine, Zuchu alikuwa kwenye stage.
Yeah, na mbogi yake. Zuchu ashashuka.
Ashashuka, Rayvanny yuko kwenye stage.
Zuchu ashashuka ameenda kwenye tenti.
Rayvanny pia kuforce kwenye kuingia kwenye stage.
Rayvanny aliingia ghafla tu pap.
Sababu kulikuwa na plans Zuchu akitoka basi Mondi aingie.
Rayvanny na Mondi aingie, simple. Ndo inakaa ilikuwa hivyo, line up ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo. So Rayvanny akamaliza show akashuka, haelewi nini kinaendelea.
Tayari Rayvanny alikuwa alimuita Willy Paul, but Willy Paul kupita kwenye zile stairs ikakuwa ngumu nadhani, kitu kama hiyo.
Security bado.
Ehe, na tayari watu kadhaa kwenye audience crowds ikaanza kusema Pozze Pozze Pozze, wana hype up kutokana na zile mbogi za Willy Paul.
Nani walianzisha kuchat kwenye Willy Paul, Willy Paul kwenye stage?
Pozze Pozze ni wale watu walikuwa nao kule kwa stairs.
Sio mashabiki?
No, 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 si mashabiki. Willy Paul alikuja na mbogi ya watu kama 50 hivi brother. Hukuona? Ni msanii.
Nadhani mimi niliona dancers pale, nikaona Willy Paul.
Hey, ah, man, we hukuona ile wakikuwa wanatembea kutoka kwa Khaligraph tent wanaenda kwa Diamond, brother, utasema ni jeshi.
Ama wewe unafanisha na waandishi wa habari walikuwa wengi pia vile vile.
No, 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 no. Waandishi wa habari mlimkamata kipindi akishuka ndo akaanza kubonga bonga.
So kulikuwa na Willy Paul na mbogi yake watu 50.
50 people, man. Kwanza hata wangekuwa wamevaa gwanda za polisi unaweza sema wale ni wanajeshi, man.
So pale chini nini ilikuwa inaendelea? Tulimwona Rayvanny ameshashuka, MC ana hype Diamond kuingia kwenye stage.
Yeah. Exactly. Wanga Diamond.
Muda sio mchache tukaona mafans wanaita Pozze, Pozze akaingia kwenye stage.
Pozze Pozze Pozze, mafansi fulani pale. Pozze Pozze Pozze.
Naam.
Hakuingia faster. Pozze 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 Pozze. Sasa ile Pozze Pozze, ile mbogi ya Pozze ikisema Pozze Pozze Pozze, unajua as a Kenyan, yeah, we have right to defend our brother, yeah. But sometimes we don't need to start kuangalia kwa sababu gani Pozze Pozze, unaniget? But as long as I am Kenyan, I joined the force. Pozze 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 Pozze. Kweli bwana Sallam akaongea na Pozze, akawa anamwambia Hii ni time ya Diamond. Ilikuwa kitu kama saa 8 hivi, 2 p.m. up, 2 a.m. hapo. Hii ni time ya Diamond. Pozze alikatalia Sallam, alisema hapana. Na kuna hizo video. Sio, unanielewa? Ndio hapo kubebwa Pozze mkiki mkiki. Sasa Sallam akaona, kwa nini tu tugombane? Akaita DJ wa Diamond, wakashuka. Ndio Pozze madansa yake kuingia kwa stage.
Kwa stage.
Yeah.
Uliona ni sawa, ni haki kilichotendeka, kudhulumiwa kwa Willy Paul all that time, vile vile time ya Diamond kufika kuingia kwenye stage hakuweza kuingia, ilikuwa haki kwa wasanii wote wawili?
Brother, tukizungumzia haki, kuna protocol, kuna line up, kuna ratiba, unanigeti?
Naam.
Na hizo ratiba wanazo wale ma MC. Ukimuuliza Willis Raburu ama nani, kwa sababu Willis Raburu alikuja nikikuwa kwenye tenti ya Saru, alikuwa kuna kitu kama aliongea, maana mimi nilikuwa nafanywa interview, ni kama vile jiandae Saru, akitoka huyu msanii anapanda, sawa, utaingia wewe. Sasa nisikia msanii anapanda, ndo kuna mmoja akasema Willy Paul anapanda, unaniget hiyo kitu?
Oh.
Sasa baada ya hapo kuna mtu alisema Willy Paul anapanda, so ilikuwa ni Willy Paul apande before Saru, sijui unanielewa?
Okay.
Kama ingekuwa ni Pozze anakatazwa kupanda, kwa nini walimweka kwa posta? Unanielewa?
Naam.
But hiyo pia nitaijibu mbele, kwa nini pia posta aliwekwa mdogo mdogo, unanielewa? Kwa sababu aliongea mwenyewe.
Naam.
Sasa ni Willy Paul, he's very very wrong. Na hiyo kukua wrong si kwa Diamond, kwa Kenyans. Kwa Kenyans wamelipa. Unanielewa? Kwa sababu exactly kwa nini uingie time ambayo Diamond kwenye contract yake aliandika nitapanda time hii?
Kumnyima Diamond platform fursa ya kuweza kuwaperformia wa Kenya. Naam.
Unajua Diamond is so professional, obviously ana hiyo time ya kuperform.
Naam.
Unanielewa?
Naam.
So Diamond alivyofanywa fujo na Willy Paul, Sallam ni mtu very bright. Unajua that is a international management. Unaniget hiyo kitu? Kama tulitaka tupande saa 8 tumalize saa 10.
Naam.
Na saa 8 Willy Paul anakazia tupande sisi. Na Diamond ni bidhaa, Diamond ni gold, Diamond ni Diamond kama Diamond, unanielewa?
Naam.
Hawezi kuingia kwenye fujo akapigwa mawe labda, ama unajua tena wa Kenya labda hata kuna watu wana fan wa Willy Paul yuko pale na bunduki anaweza hata kupiga Diamond.
Naam. Naam. Naam.
So yale mazingira yalikuwa tata kwa Diamond. Niliona Sallam alichukua DJ, then kukaa kidogo tu gari ya Diamond ikapotea. Pup, akaondoka. Sasa nani anamtendea haki mwenzie? Willy Paul side hiyo hana haki. Sawa. But ameleta fujo. Na nadhani Willy Paul kukuja na mbogi ya watu 50 alikuwa amepania. Hata ukiangalia hii show ilikuwa imepaniwa kiasi ya kwamba lazima tu show Diamond sisi ni wakina nani. Hata ukisikia zile maneno za Khaligraph zile alizokuwa anaongea, si unanielewa? Vijembe vingi. Ukiangalia Willy Paul sasa pale ndipo alitaka kung'oa ile stairs yaingie, ndo kuingia. So Willy Paul aliingia kwenye time ya Diamond.
Kwenye time ya Diamond. Diamond akaweza kuondoka.
Yeah, Diamond aliondoka, Diamond hajakanyaga chini. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nimsalimie Diamond, nimekuwa very disappointed kwa sababu ya Willy Paul. Unanielewa? Meneja yake alisema kama mzee hata upate picha. Unajua Diamond ni star, man. Diamond is international, unstoppable.
Kwako wewe haikuwa sawa kwa Diamond pia maybe kufanya subra kidogo, ampe fursa sawa. Diamond ni mtu international, ameperform show mingi.
Yeah.
Hakuna msanii ambaye amekwenda kwenye event kutakosa kuwa na tatizo kama hii ya program na kitu kama hiyo.
Business wise. Okay? Ndugu yangu, hata mimi na wewe tukuwe na demu mmoja na tumeagree huyu akuwe demu yetu. Huyu demu akatuambia, oya brother, nitaanza kwa kidoo for 2 hours, then nitakuja kwako 10 balls. Unanielewa? Kwako labda akuje kwako saa 1 mpaka saa 2, saa 3 na saa 4 akae kwangu. Alafu wewe saa 1 na saa 2 usikue kwako. Unanielewa?
Naam.
Demu akupigie simu usikue. Alafu demu masaa 2 ya kwako yapotee, aje kwangu kwenye masaa yangu mawili, alafu wewe uje kunifanyia fujo. Wewe unadhani hiyo ni kitu ina make sense?
Of course it doesn't make sense. Kwangu pia misione professionally kama sio sawa kweli.
Professionalize. Yeah.
Kulikuwa na kandarasi, natumai tutapata hiyo kandarasi ya Diamond, but kwangu pia sikuona ni sawa, kwa sababu pia unajua kwanza sio vizuri. Diamond aliketi pale chini ya masaa mangapi?
Diamond alikuwa pale almost 2 hours kwa sababu kuna wasanii kama watatu ama wanne waliperform.
2 hours. Hiyo ilikuwa kama saa ngapi?
Hiyo mida ilikuwa labda hiyo mida ya saa 5 5 ama saa 6 hapo, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8.
Diamond aliingia saa 5, sio?
Ya kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo.
Aliingia saa 5.
Yeah.
Willy Paul alikuwa kwenye stage before Diamond kuingia kwenye event, right?
Diamond ameshafika, Saru ana
Willy Paul alikuwa pale kwenye stage before hata Saro aingie kwenye stage. Willy Paul alikuwa pale, usisahau hiyo.
Willy Paul alikuwa pale kipindi wakina Kolo wana perform.
Before waingie kwenye stage.
Alikuwa ana perform sijui mtu gani yule.
Kinoti.
Sasa.
Hiyo ni kuanzia saa 5, sio?
Ehe.
Saa 5, saa 6, saa 7, saa 8.
Saa 7, saa 8, saa 8 hapo sasa.
Hiyo ni masaa 4.
Masaa 4. Eh.
So Diamond aliingia saa 5, Willy Paul kaingia mapema. So Diamond pale chini amekaa more than 3 hours. Willy Paul pale amengoja more than 4 hours, right?
Sasa Kido sawa, tuelewane vizuri, tuelewane vizuri.
Nataka tuelewane, nataka tuelewane. So wasanii wote wameweza kungoja kuingia show, lakini Diamond wakati ilifika fursa yake kwenye kuperform akaweza kutoka na kwenda, na sio vyema kuona msanii kama international, yes, amepata unfair treatment kwa sababu naam.
Tuongee vizuri. Tuongee vizuri. Tuongee vizuri. Tuongee vizuri. Tuongee vizuri Kido. Sawa. Tusichanganye watu. Kweli amekuwa hapo for 4 hours maybe, Willy Paul, yeah? Lakini Willy Paul alitakiwa perform before Salu. Na Willy Paul alikuwa hataki kuperform before Salu kwa sababu anaamini Salu ni msanii mdogo. Unanigeti?
Oh.
Ehe, alikuwa anataka kuperform na lineup ya Watanzania. Unanigeti hiyo kitu?
Ah, nakupata sasa.
Alafu kitu ingine tukizungumzia Diamond, Diamond ni professional. Kama mkataba wake unasema 2 hours, ikipita 2 hours, brother, unamjua Sallam wewe ama unamsikia? Sallam ni mtu ubaya wake upo kwenye uprofessional, very straight up. Kama Diamond itakuwa perform 30 minutes, ni 30 minutes. Yani Sallam ni kama vile meneja wa Chris Brown, unanielewa? So tukiongea ukweli, Sallam kumuondoa Diamond pale, moja aliprotect Diamond kwa sababu ni msanii na ni bidhaa yule, akiumia Sallam analala njaa, unanielewa?
Kweli?
Mbili, contract yao, unajua yule jamaa Sallam ni mfanyabiashara, hawezi kwenda against contract, anajua atashtakiwa, unanielewa? So Diamond kuondoka ni sawa. Diamond kusema kumwachia Willy Paul aperform kwanza, labda kwa sababu slot yake imepita, kiubinadamu alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo kama Willy Paul angeenda kiupole kuongea na Sallam, but walibishana na Sallam kama unakumbuka sana, ushaelewa?
Okay.
So Diamond akasema acha Willy Paul perform. Si umeona Diamond ni mtu mwema? Hey, he's very humble guy kwa sababu aliachia time yake Willy Paul perform.
Kwako unaiona kama Diamond pia amekiuka katiba, mkataba?
Kwa mkataba kama alitakiwa pande saa 8 na ikapita, brother, hakuna makosa.
Hakuna makosa, sio?
Siange Furaha City singekuwa ishampeleka koti.
Tuzungumzie performance ya Willy Paul kwenye stage. Kwako uliona vipi? Dancers more than 20.
Dancers more than 20 na kuna watu 30 wako chini hapo, so alijiandaa vizuri. Ukiangalia vizuri, Willy Paul alijiandaa kutaka kumdhalilisha Diamond, unanielewa?
Kivipi?
Kwa sababu alikuwa anacheza na dance hata nyimbo si zake. Kama ulikuwa unaona ana perform perform, alafu baadaye zinaingia nyimbo za Wajamaika na dance na dance na dance, baadaye zinaingia masebene za Wakongo, ana dance na dance, baadaye anaingiza nyimbo zake. So kwa tafsiri yangu as a professional, as a Ten Ballz, msanii hutaki kufanya hivyo. You are an artist and you are the big artist. The people wanted to hear you are singing and dancing with your songs. Kwa nini uanze kupiga conscious hapo ama uanze kuleta Congolese hapo? Sijui unanielewa? So you are not an artist, you are just more than artist, like entertainer. Pia sio mbaya, but hauwezi kukill show ya mtu mwingine ambaye ataimba nyimbo zake zote, wewe kwa kuunganisha nyimbo zako. Hiyo ni ushauri Willy Paul anatakiwa achukue hiki. Unanielewa? Alafu kitu ingine, kumbuka ameforce kuingia stage. Sawa, aliingia vizuri, watu tukamfurahia. Yeah. Lakini aliperform for too long mpaka ikaboa, alafu crowd nzima, mi nilikuwa hapo, walikuwa sasa wamekaa tu hawajui wafanye nini, wakawa wanasubiri Diamond, simple. So aliboa, aliingia vizuri, aliboa.
Okay. Alibo.
And good artist anajua jinsi ya kuingia na anajua jinsi ya kutoka.
Naomba nikukatishe kidogo. Tulimuona pia kuna time fulani tulimuona Willy Paul akiweza kumwambia DJ, "Toa hiyo takataka." Kwako hiyo ni kolabo ambayo wameifanya na msanii Rayvanny, ni kolabo kubwa sana, imemfanya Rayvanny ameenda kwenye social media kuizungumzia.
Ha.
Kwako unahisi vipi?
Wow, my brother, watu wanisikiza vizuri hapo. If you believe you are a big artist, the big artist Know how to talk. Sio unaniget? Hatumiagi hasira kwenye kitu yoyote. Ile kitendo na ile ngoma ya Rayvanny na Willy Paul. Rayvanny aliimba pale akimuita nayo Willy Paul. Kiroho safi kabisa. Sio unanigeti? But yeye ile ngoma ilikuwa kwenye lineup song zake. But kwa vile tayari ishatokea hiyo crash ilivyochezwa, Willy Paul alifanya the dumbest thing ever. Kuannounce eti toa hiyo takataka. Unajua kwa nini was very stupid action? Unajua ni kwa nini? Toa hiyo takataka. Brother, song iko na 40 million kwa YouTube. Si unaniget? Na amelia sana kupata kolabo na Rayvanny. Na Watanzania vile wako, hata wakikupea kolabo ukilipa pesa, waga unalipa pesa kuonesha commitment kwa Watanzania na wajua mimi, unajua mimi ni half Tanzania, half Congo, half Kenya. Waga wanapenda kusupport wewe, ndio maana wana accept collabo. Si unaelewa? Na bado ukiona wanaku accept, bado wanakurekebisha kwenye kuimba. That song ilikuwa imeandikwa na, nadhani ni ile song ile ilikuwa imeandikwa na Mario. Sijui unanielewa? Kati ya Mario ama nani? Ama Jay Melody. So why was the dumbest, stupid, foolish thing action Willy Paul kusema hivyo skip. Ilivyo skip, nilijua itacheza nyimbo yake, ikacheza njiwa tena yeye na Nandy. So kama una crush wa Tanzania, kwa nini the next song bado iko tena na Watanzania?
Kweli. Ni sawa kwa msanii kumdhalilisha msanii mwingine mbele ya umma, mbele ya mashabiki, mbele yake hata akiwa hai?
That is unprofessional. That action can be a very stupid to an artist who doesn't even know if he is an artist.
He's an artist. So Willy Paul anafaa kumuomba msamaha Rayvanny, sio?
Exactly. Na Rayvanny ameandika, kuna message aliandika akasema, my brother, acha hiyo kitu ikutoke, unaniget hiyo kitu, but I'm still loving, I got the love from you.
Ongea ikutoke.
But before that kulikuwa na statement anasema kama mafansi wa Kenya wakiacha kunisapoti, sawa, that was for, nitaacha mziki.
Nitawacha mziki.
That was not for Rayvanny, that was for Willy Paul. What he meant, what the meaning of that?
Kauli ni gani?
Ilikuwa hivi, unajua Tanzania wanajua kuunda hizi vulgar zikuwe sweet, eh? Wanatumia maneno mengi sana hata za matusi matusi kwenye nyimbo zao, but zinakuwa sweet, eh? Kusema mimi Wakenya wakiacha kunisapoti nitaachana na mziki, alikuwa anaambia Willy Paul, kama Wakenya hawakusapoti my brother, acha mziki. Hivyo ndio ilimaanisha.
Oh, inamaanisha hivyo. Haya, Diamond amekwenda, Willy Paul amemaliza bonge la show. Wakenya wanamsubiri bado. Ni nini?
Subiri, subiri sasa, kuna kitu Willy Paul alivyoshuka hapo akaongea, oh, hapo wasee kuna wasee wamepigwa hapo chini. Unajua kuna askari chizi anaweza piga mtu kama hujaleta fujo.
Naam.
Askari wako kulinda peace.
Naam.
Ukileta fujo utakula makofi, simple. Unanielewa hiyo kitu? Na ukihatarisha maisha ya mwenzio, polisi yuko kwa ajili ya kuprotect kila mmoja, unanielewa? So walibondwa kwa sababu walikuwa wanaleta fujo. Walivyotoka hapo kido, niliona media zote zilienda zilimfuata Willy Paul.
Pale. Kulikuwa na madai ya Willy Paul kushikwa.
Hiyo ni baadaye. Baadaye aliojiwa Willy Paul akakuwa na act kulia. Unajua mkinisupport mimi naweza kufika far mazee. Unaelewa? Diamond is a big artist, is my role model. Unaelewa? Even me, even including me. Analia mtoto wa kiume kama vile sijui shangazi. Yeah. Unajua mnamuoji pale. Alikuwa anasema kuna kitu aliongea. Pia aliongea ujinga. Hivi Willy Paul uko na management. Management yako I do job kwa sababu alisemaje? Diamond ni msanii mbigi, international recognized, ameinspire wasee wengi including me. Kwenye mtu ambaye unataka kwenda kubishana na yeye, never bow. Never, my friend. Never kneel down. Never look back.
Incident yote ambayo imetendeka.
Unaelewa? Subiri nikupe kitu sasa. Ile kuongea ile kauli ilikuwa mistake. Sijui unanielewa? So una realize Diamond ni international artist. Akaongea hivyo. Alafu baadaye akasema kuna wasee. Alafu ukiangalia vizuri Willy Paul alikuwa kama na ugomvi na Diamond, lakini kama hana ugomvi na Diamond, yani alikuwa eleweki. Kuna wasee hawanitaki kwa hii show, unanielewa? Hata kukuja hapa niliongea na owners, hizo ni mavideo ziko kwa mitandao. Nikasikia sauti ya tumbili.
You was booked. Unaelewa? Anakumbusha Willy Paul asiseme ameongea na owner. So kama uliongea na owner, ulipewa chance, it means you was not booked. Unanielewa? It means umepewa hiyo chance. Alafu acha nikwambie mazee, Wakenya mazee, that was a golden chance for Willy Paul to share the stage with a big artist. Msee ambaye anamkubali kwa sababu Willy Paul ni copycat ya Diamond.
Kivipi?
From the beginning, Kido, before hata wewe utoke Dubai ukuje Kenya, Willy Paul amestart kukua kama Diamond, anaimba kama Diamond, anavaa kama Diamond, unanielewa? Hata mabrichi yale ni ya Diamond, ni vile tu sasa Diamond yasuka, unanielewa? Hapo ndipo alipoachwa, unanielewa? Alafu kitu kingine, yani copycat kabisa ya Diamond, unanielewa? Alivyokuwa anaimba kwanza sana sana alivyokuwa anaimba gospel. Alafu kitu kingine, acha nimfundishe kitu Willy Paul. Ukikuwa unashindana na mtu, usiwahi mkubali. Unanielewa? Ukiwa unashindana na mtu, ilikuwa ni golden chance ya kuclear jina yake Willy Paul, kwa sababu we all know Willy Paul ako banned. Ndio maana tumuoni kwenye stage yoyote international. Unanielewa? He was a very big artist.
Amekuwa banned vipi? Na tumemwona juzi amekuwa tour.
Baba, kaka, Willy Paul, kuna event gani big? Sawa?
Ashatoka Kenya juzi amekuwa na show. Huu mwaka ametembea sana.
Kutembea, kuna event gani big hapa Kenya? Je, Willy Paul alikuwa na perform kama before? Unajua before alikuwa kwenye jukwaa zote international.
Naam.
But zikakuja zikakata. Unaelewa? Na bado anaongea mwenyewe. Kuna siku alitoa statement akasema kuna cartel zinanibania, kuna cartel zimeni blacklist. Hizi si maneno zangu, ni maneno za Willy Paul.
Mbona Willy Paul amekuwa anabaniwa sana kwenye show?
Sasa kuja kufanyia fujo msanii kama Diamond hivi, unajua ukifanyia fujo msanii Diamond aumizi yeye. Unajua Diamond ameshalipwa. Amefanya Diamond amechukua hizo pesa bila kutoa jasho. Unajua Diamond hana cha kupoteza. Unaharibia wase wameweka hiyo show na hawa ma event organizer. Na kwenye hiyo fujo, kwa nini ilikuwa ni ujinga kusema toa hiyo takataka? Pale kulikuwa na VVIP, na VVIP ni business owners, ma CEOs in different companies, international people was there because for Diamond. That was a classic show. Ilikuwa si 1K kuingia. Unanielewa? Kama si uliona si 100, ilikuwa ni $20 ndo unaanza kuingia hapo. So it was classic. So kwa nini ilikuwa ni upumbavu kusema toa hiyo nyimbo na ugomvi na unaingia hiyo na msanii baada ya kuwa kwenye tenti yako follow time uko kwenye ngazi 4 hours? Brother, unadhani anaweza pata business kwa watu wengine?
Labda Wakenya tuambie ama Willy Paul azungumze nao. Tukimalizia hii conversation yetu, nikitaka kuelewa hivi. Willy Paul anafaa kumuomba Diamond msamaha? Ni sawa, ni haki?
Willy Paul ako na choice. Mimi nisingependa hata aombe Diamond msamaha, kwa sababu kama ni competition, let it go man. Let's twende kwa ringi tukapige papa, unanielewa? Twende kwa ringi mazee. Mimi sitaki Willy Paul aombe msamaha kwa Diamond. Ushanielewa? Hapo elewa vizuri. Sitaki aombe msamaha kwa Diamond. Mimi nataka aombe msamaha kwa Wakenya walitoa do and walikuwa pale for Diamond. Unanielewa? Ile show ilikuwa pale 99% watu walilipa kwa ajili ya Diamond. Na kwa nini hivyo? Kwa sababu watu waliondoka 5, 5:40, 6 AM. Unanielewa? Kuna yule mpuzi mwingine sijui ni nani yule akaongea ongea hapo MC afa akasema Diamond anakuja, kelele nduru kwa Simba. Watu walikaa pale 6 maze wakisubiri Diamond. So umati mzima watu waondoke. It means 90% watu walienda pale ni kwa ajili ya Diamond.
Diamond.
Unanielewa? So kitu ingine Willy Paul anataka aombe msamaha. Watu walikuwa wanalia. When I was on my way home to home, kuna watu walikuwa wanasema mazee, Willy Paul ni stupid. Willy Paul amefanya sijaona Diamond. Kwa njia watu wanalia kido for Diamond. Wanalia kabisa mzee. Hii ni ufala, hata nimekuja kufanya nini huko? Willy Paul anakuja kutupotezea. Mimi mwenyewe Willy Paul unahitaji kuniomba msamaha mimi. Kenge. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa pale niongee na Diamond, kuna business nilikuwa nataka niongee na Diamond. It was my golden chance pia kuongea na Diamond.
Ikakwenda hivyo.
But hakushuka mzee, hakufunguliwa hata mlango. Kitu kingine, Willy Paul, acha nikushauri. Kwa sasa hivi kumpita Diamond hiyo imepita.
Unaelewa? Labda tumpe Diamond 1000 years to come ndio msee mwingine atokee. Ukitaka kupita Diamond, Willy Paul, moja uanze kubuy gold kama hizi. Ushanielewa? Ukitaka kupita Diamond Poze, unatakiwa uchill na mademu wakali wote East Africa and out of Africa, out of the world. Ukitaka kupita Diamond, kuwa na zile gari zake zote. Sijui unanielewa? Ukitaka kucompete na Diamond, unatakiwa uanze pia hata kufanya mama yako akuwe manager. Unanielewa? Ukitaka kucompete na Diamond, unatakiwa ukuwe na timu ya watu wenye vipara kama Sallam. Sio zile mbogi tu mayang'yang. Ukitaka kumpita Diamond, Willy Paul, imba vibaya mno. Unanielewa? Ukitaka kumpita Diamond, Willy Paul, unataka uinvest do mingi sana. Kwa sababu gani? Hata Diamond akisema okay, mi na wewe sasa acha tu beef. Sawa? Diamond anatoa Rolls Royce, wewe unatoa gari gani? Mercedes ile ya miaka 15 uko nazo, 15 years ile gari sijalipa na Safaricom. Unanielewa? Unataka Diamond anasema okay, Willy Paul, I'm giving you a chance to battle, yeah? Nimetembea na mademu 15 wote weupe. Ye Willy Paul anachukua mademu wake nje ya Thika Road kama unakumbuka, anasimamisha gari, demu anapita. Diamond akisema okay, Willy Paul, I'm giving you a chance to battle sasa kama mimi na Alikiba, unanielewa? Natoa ngoma every week, natoa ngoma kali, video kali, na kila video natumia labda 10 million Kenya shillings. Willy Paul ataweza? Hawezi. Aya. Bana Willy Paul, mimi naenda kuchill na kina Chris Brown, naenda kuchill na kina Jay-Z ama na kina nani. Tupatane kwa kina Jay-Z. Yaani hata sahi Diamond akisema Willy Paul, I'm giving you a chance, a collaboration. Unaniget? Twende tukafanye studio ya Marekani ya R. Kelly ama ya P Diddy. Willy Paul hawezi kufly.
Kwa nini?
Kwa nini? Si tunajua mzee, kama man,
Ten Ballz, nani mkali baina ya Willy Paul na Diamond? Toa hela, toa magari, toa subscribers kwenye YouTube. Let's talk about performance. Nani mkali ki performance?
Willy Paul hawezi kuimba live cha kwanza, kwa sababu hata ile performance aliyofanya pale ilikuwa si ya band. Ushanielewa? Hiyo point namba 1. Point namba 2, ni mse Diamond ni mse anaweza kucreate matukio kila siku. Sawa? Willy Paul hawezi. Na tukiangalia performance, sauti ya Diamond ana show za kila saa. The way unazidi kufanya vitu sana, unakuwa sharp. Unaelewa? So voice ya Diamond live ni kali zaidi kuliko ya Willy Paul. Unaelewa? Kudansi brother, hata kudansi kwenyewe sidhani Willy Paul uliona anavyodansi? Kibonge yule anadansi utasema kiboko yuko kwa maji. Pa, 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 anaenda hivi. Wewe hujaona? Diamond akisema anakata mauno, anakata mauno bwana. Diamond akisema ana dance, ana shake, ana shake bwana. Unanielewa? Diamond, Willy Paul hawezi fikia, achana na, yani Willy Paul pale katika Wasafi wale wasanii Diamond amewatengeneza. Hakuna hata mmoja Willy Paul anaweza kufikia ama kumlinganisha. Huwezi linganisha na Rayvanny, huwezi mlingani. Wewe umeona Rayvanny anaimba neno moja moja na mashabiki. Hawezi mlinganisha na Zuchu ndo kabisa. Sijui unanielewa? Huwezi mlinganisha na hata D Voice, yule D Voice, huwezi linganisha na Rayvanny. Unaelewa? Diamond anaanza kurap. Rayvanny nani, Willy Paul ashaye kurap. Hata kirap rap yake na kasui aje. Umeelewa? So tusilinganishe maji na mafuta.
Na mafuta. Tukimalizia conversation, Ten Ballz, uhusiano wetu wa wasanii wa East Africa itakuwa vipi sasa?
Kwangu mimi nikiongea kama mimi as a Ten Ballz, cha kwanza Willy Paul kutafuta ile attention ambayo alikuwa anataka kuitafuta miaka mingi sana si mbaya. Clouds, showbiz si mbaya kwa wasanii. Unanielewa? Na hiyo lazima tubattle ndo tupeleke game, tutoe conversation, watu wajadiliane. Ni poa. Na uhusiano wetu uko poa kwa sababu gani? Brother, msanii hakuji kuimbia msanii, msanii anakuja kuimbia shabiki. Sawa. Na nani anafanya msanii akuje kuimbia mashabiki? Ni event organizers. It's a business. Unanielewa? Mse anaona na invest hapa 1 million, nikileta Willy Paul nitapata labda 15,000, 100 million yangu haitarudi, but nikileta Diamond nimespend 100 million, nitaingiza 500 million.
Kweli.
Huyu ni mfanya biashara, brother, na unajua Wakenya ni wazuri kwa kufanya biashara. Ndio maana show zote kubwa zinafanyika pia Kenya, kwa sababu kuna ma event organizer very very smart in the business.
Kweli.
Unanielewa? Cha msingi, hii relationship haiwezi vunjika, but usiharibie msee job.
Okay.
Kama unataka kubattle, battle. Kama unataka kumtukana, mtukane. Kama unataka kumwambia wewe kwenye social media ama live, muone hivi, nenda pale mwambie Diamond nini wewe mjinga tu, lakini usimzuie kipindi anaingia.
Kwenye social media. Pia kwenye kazi mpe mtu fursa yake kufanya kazi. Sio haki pia vile vile kumzuia mtu. Willy Paul ametangaza leo hii atatoa bonge la show mwakani 2025. Anasema anataka kujaza 50,000 capacity.
Ni haki yake kuongea hivyo kwa sababu ana mdomo, unanielewa? Ni kama mtu, kila mmoja ana matako, hakuna msee anazuiliwa kukaa chini. Ukitaka kukaa chini, kaa chini, unanielewa? But tumia matako kwa ajili ya kukaa chini, na kichwa usitumie kama matako, unanielewa? Kichwa kiache kiwe kichwa, maana kichwa ni muhimu. Ukitaka kujua kichwa ni muhimu, kalia kichwa, acha matako, acha matako juu, kalia kichwa.
Ataweza kujaza show?
Brother, hey man.
Una imani Wakenya wamejitokeza kumsaidia?
Alafu acha nikwambie, half I am a Kenyan. We are so fake, Kenyans. We are so fake. We are so so fake.
Kivipi?
Brother, kuna watu wangapi wametrendi na sahii wanalia shida? Kuna Kaveve Kazoze. Wakina tuna kusupport tu na hii upepo, unanielewa? Na alafu trend hazikaagi miaka 3, 4, one week, 2 weeks, ikienda sana labda one month unaongelea ongelea, unanielewa? Baadaye itaisha. But kuna kiki zinakuharibu na kuna kiki zinakujenga. Ushanielewa? So sisi ni wanafiki kwa sababu gani? Angalia wase wote walikuwa behind Willy Paul. Ni mapresenter presenter, sijui akina nani. Ndio hao hao hawachezaji nyimbo za Willy Paul. That is a faking. Unanielewa?
Naam.
Ndio hao hao wanaandaga show zao lakini hawaiti Willy Paul. Mi nimeangalia, nimewaona, brother. Wale wase wanapush Willy Paul, fanya hii, fanya hii. We are faking kwa sababu wanamuingiza Willy Paul kwenye kaburi lake la mziki. Unanielewa?
Naam.
Kwa sababu kama wewe unamsupport Willy Paul na kupea wiki kido. Wiki
Naam.
ikiisha, ukiona mbogi yote ina support Willy Paul, bado inamsupport, nitatoa hii cheni nikupea, brother.
Naam.
Sawa. Alafu kitu ingine sasa, kitu ingine kwa Willy Paul anatakiwa ajifunze. Kwa nini maadui zako watani kukuwa marafiki baada ukisha fuck up?
Mwongeleshe Willy Paul.
Kwa nini maadui zako watani kukuwa best friend time ume fuck up? Ni kitu lazima ukuwe smart. Unaelewa? Kwa nini marafiki zako waliokuzunguka unaongea rubbish hawakuzuii, ndio kwanza wanakupump? Unaelewa? Ongea, ongea. Alafu kitu kingine, Willy Paul, you need to be a professional because si kila kitu unaweza kuongea kwa media. Unanielewa? Sometimes ukiongea kwa media unaharibu uhusiano wako, unanielewa?
Naam. Naam. Naam.
Alafu kitu kingine, Willy Paul, usiwahi zuia msee kwenye job. Kwa sababu gani? Ukizuia msee, auzuii msee, unazuia hao wafanyabiashara. Na hao wafanyabiashara wako connected.
Okay.
Na kama wako connected ita system. Na ikikuwa system ita cartel.
Naam.
Wanaku drop out.
Naam.
Wanakutupa nje.
Naam.
Yeah man.
Alright, shukran sana. Nimeweza kuzungumza na Ten Ballz. Ameweza kuongea mengi kwa upana na ametueleza mambo yalivyojiri pale Furaha City Festival. Kwako wewe mtazamaji wa SPM Buzz, na kama unatazama kutokea Dar es Salaam, Tanzania ama Amerika, mahali popote ulipo, tuambie pale kwenye comments below.
Alafu kido Willy Paul hakukuwa kwenye lineup. Sijui na ilikuwa ni chance yake ya kuclear jina. Angalia kwa nini Femi One perform poa, Saru perform poa, Khaligraph perform poa. Kwa nini yeye asiperform poa na kwa nini yeye kaekwa kwenye picha kwenye bana kidogo? Unanielewa?
Naam.
Hizo ziko waga ziko na meaning, inamaanisha ameshuka kimziki, anatakiwa awak hadi kwenye craft yake.
Towards that. Okay.
Unanielewa?
Naam.
Alafu pia anatakiwa aangalie kwa nini Willy Paul yeye hakukuwa ameongea na organizer, ni mpaka ameletwa na owner wa show. Sijui unanielewa?
Naam.
Inamaanisha kuna kitu kiko wrong, unanielewa? Alafu pia anatakiwa aangalie Willy Paul kwa nini anajaribu kuondoa urafiki yeye na international fans, kwa sababu Watanzania ni international, it's another country, it's another nation. Kwa nini anajaribu kubani hiyo kitu na hit zake zote zimefanywa na Watanzania, ni collaboration na Watanzania.
Walioandika ni Watanzania. Unanielewa? Alafu pia kuna kitu nataka ni support hapa. Mimi sio mnegative, mimi naongea the truth. That is my culture, Ten Ballz. Kuplay Kenyan music 75% ni haki yetu. Unanielewa?
Naam.
Lakini pia sisi ama watu wengi wana comment, wanatoa nani kwa sababu hawakuwa pale.
Naam.
Mimi nilikuwa pale.
Naam.
Unanielewa? So kuna watu wana comment kwa sababu wanaongea tu, wanaenda na upepo kwa ajili ya clouds.
Naam. Naam. Naam.
Unanielewa?
Naam.
Willy Paul angefanyiwa hivyo ndani ya Tanzania, brother, hata mimi ningeenda kumkata makofi Diamond. Kwa sababu gani ufanyie mtu wetu kwenye nchi yako fujo? Mtu ambaye amefanyiwa fujo si Willy Paul, ni Willy Paul kafanyia fujo mgeni ambaye amekuja nyumbani kwake, and that is not right, my friend.
That's not right.
Unanielewa? Na anajibania bridge nyingi sana Willy Paul ndani na nje, na bado analeta shida kwenye industry ya Kenyan music.
Yeah. Na anawabania wengine wadogo pia wasanii wa Kenya.
Wasanii wengine waanze kupata shida kuingia nchi zingine, kwa sababu nchi zingine wanapenda Diamond. Wataanza kuona Wakenya si mnaletaga fujo kwa Diamond, mnaletaga fujo kwa wasanii wengine, so na sisi hatuwataki. Umeona sasa atakuwa amezuia mziki wa Khaligraph na ile rap yake haraka haraka, kwa sababu hivi sasa tunavyoongea Watanzania waelewi rap yake haraka haraka, wanajaribu kuielewa. Sasa wakiona Wakenya wanatesa wasanii wao, si wanaachana kabisa. Khaligraph anaweza kushuka, si nani nani nani, hata Bien pia. Bien Sulona alienda kufanya show kule, amefanya show vizuri sana. Eric Omondi ameshuka kwenye chati za uchekeshaji, lakini bado Watanzania wanamheshimisha. Eric Omondi kajibiwa na Diamond. Unajua kwa nini Diamond alimjibu Eric Omondi? Kwa sababu ni kijana, yani Eric Omondi ni toy ya Diamond. Eric Omondi amepewa fame na Diamond kufanya zile manyimbo nyimbo zake, kama unakumbuka, ma vitu vitu zake zote. Diamond anamheshimu sana Eric Omondi. But Eric Omondi anataka pia unajua Eric Omondi ni clout chaser mkubwa sana. Ameingia kwenye hiyo beef. Unaelewa? Tuwe na strategy. Tusiweke chuki kwenye industry yetu ambayo tunajaribu kuijenga kwa sababu ishabomoka. Tujaribu kuijenga. Unanielewa? Tusiweke chuki. Na pia kitu kingine ya kujifunza kwenye statement ya Furaha City, waliandika tujaribu kuongea na Diamond arudi, lakini hakurudi, but we appreciate wasanii kutoka Wasafi, Rayvanny and Zuchu. Hakuna any artist name, any Kenyan artist name ambayo iko mentioned there.
Okay.
Sasa si umeona, unaweza ukaona tu live mzee kwamba corporates zimechukia, ndio maana hazija mention majina ya watu wengine.
Alright, shukran sana Ten Ballz kuzungumza nasi na tumai utajifunza moja mbili tatu kutoka kwenye hii interview. Basi bonyeza pale notification button yako, weka on, andikia pale kwenye comments and then you can share with a friend, tell a friend to tell a friend. I want to take the opportunity as well to wish you a happy festive season and a Merry Christmas. Happy New Year 2025.
Willy Paul, umeniudhi, umeniudhi Willy Paul, umenikosesha chances ya kuona Diamond na kuongea na yeye na wakafanya. You must come front and apologize to Kenyans. Yeah. Umbwa.
Alright, according to Ten Ballz anaamini kwamba Willy Paul anafaa kuomba msamaha wa Kenya na vilevile anafaa kumwomba Diamond msamaha. Shukran sana.
SPM Buzz.